Ni kweli tukubaliane kwamba gesi inauzwa shilingi 28,000 kulifill, kwenda kubadilisha ule mtungi shilingi 28,000. Mtu anaofuata shilingi 7,000 kwenda 7,000 kurudi, kuna uwezekano mkubwa hata hiyo 28,000 ameipata kwa tabu, halafu namuongeza tena shilingi 14,000 kwenda kufuata Lamadi kutoka huko Mwamagigisi huko. Kwa kweli hii lazima tukubaliane kwamba tunahitaji kuliangalia kwa kina. Hili swala la mitungi kwenda kwenye maeneo ni swala la biashara. Hii ni biashara kabisa kama biashara zingine. Na waheshimiwa madiwani, tuchangamkeni fursa ya biashara hii. Hii ni biashara kama biashara zingine. Yaani unaweza kukuta kuna kiduka pale kinauza soda, hapo hapo kina mitungi ya nini? Hii ni biashara. Yaani wewe kama uko kwako, uko Mzee Karemera kule, una kiduka chako, unataka kuleta na mitungi, hata sasa hivi nipe jina, mimi nalipeleka, kesho kutwa watakuja wataalamu, watakupimia, unaanza kuuza mitungi kule. Wala hahitaji, hii ni biashara kama biashara zingine. Kwa hao walio kwenye lami wanapata tu fursa hizi kwa sababu ya wanazipata mapema, kuzielewa mapema. Lakini swala la gesi ni popote pale. Sasa kwa sababu ni biashara kama biashara zingine, sasa na wewe unayetaka kuweka mtungi wako Mwamgoba, ni lazima sasa ujiridhishe kwamba watumiaji wapo wengi ambao watafanya biashara yako na ufanyeje izunguke. Lakini niwahakikishie waheshimiwa madiwani, hii swala la kubadilisha mitungi ni biashara kama biashara zingine. Hatutaki kutumia nguvu au kupeleka sana serikalini, oh, serikali, serikali, wala hata haihitaji hiyo, hata sio serikali. Hiyo ni fursa tu sisi wenyewe. Kama kuna maeneo ambayo nyewe mnajua kuna mfanyabiashara unamfahamu, nenda kamconvince kwamba wewe tunaomba uwe supply wetu kwenye eneo hili, kwenye swala zima la gesi. Nipe jina lako, nitampa mbunge, mimi nitalipeleka, watu watakuja kukagua, agent kutoka Mwanza, agent kutoka Simiyu ataanza kuleta nini? Ataanza kuleta mitungi. Wala hii sio swala la serikali, hii tumpunguzie Mama Samia mengine. Mengine tufanye tu wenyewe. Hii ni fursa kabisa. Kwa hiyo sisi madiwani kama tuna maeneo ambayo tunaweza, tunaomba tuendelee kabisa. Yaani wewe una watu wako watano kwenye kata yako, una uhakika basi. Sasa nao watakao kuleta mitungi nao wataangalia sasa. Je, huko kamzunguko kapo? Unaweza kuleta mara moja tu wakakata. Kwa sababu unaweza kuleta mitungi 50 kamaliza mwaka. Unaona? Haijauzwa. Kwa hiyo tufanye pia utafiti, tukijiridhisha kwamba utafiti uko vizuri. Mimi muda wowote, hasa Oryx. Oryx hawana complication kwenye swala hili. Na wasamia Oryx kwa sababu ndio wana mitungi mingi na biashara hii inaenda sana kwao. Lakini haimaanishi hao tu, hata ukisema reki nini ile mitungi mingine. Inaitwa reki ile? Reki gesi. Wewe leta tu jina, mimi nitawatafuta, lakini Oryx tayari tumeshazungumza nao, wameshatupa utaratibu. Nimelisema hii kwa kirefu kwa sababu ni ajenda ambayo niliona madiwani zaidi ya watano wameizungumzia. Wapendwa, hili swala la kusupply, kulifili gesi kwenye maeneo yetu wala sio la Mama Samia, hii la kwetu sisi wenyewe tulioko hapa. Twende tukatafute watu. Kama ni wewe una uwezo wa hiyo fursa, beba. Kwa hiyo tumsaidie Daktari Samia kwenye swala zima la usambazaji wa hii mitungi kwa ajili ya kulifili.